Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, Kelvin Shayo kama kawaida kukuletea habari ambazo zimekuwa ni moto sana mjini, na siku ya leo nipo maeneo ya Mbagala Mtoni Mtongani, maarufu kwa Mzee Mchambwa, ambaye yeye ametoa tangazo la ndoa akiwa ameorodhesha vigezo ambavyo vinahitajika. Kigezo cha kwanza kabisa ambacho alikuwa amekiweka, mwanamke anatakiwa kuwa na sifa ya kushika dini, lakini pia kigezo cha pili ni uvumilivu wa ndoa. Kigezo cha tatu kama kinavyoonekana ni uwezo wa kilimo. Kigezo cha nne ni upendo wa mume, lakini pia kigezo cha tano ni upendo wa watoto na wajukuu. Kigezo cha sita ni usafi wa hali ya juu. Kabla tujaingia ndani kwenda kumuona mwenyewe, nikwambie endelea kuitazama Global TV. Kama ulikuwa haujasubscribe, subscribe chini ya YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kuzipata habari kama hizi pamoja na nyingine nyingi. Moja kwa moja tunaona kuna mazingira mazuri kabisa, nyumba yake anayoishi kama nilivyoelekezwa, kama sijakosea nimeshamuona.
Niachie mimi hiyo hela, wewe nikuachie. Mimi naitwa Athumani Bakari Mchambua, nakaa hapa Mtoni Mtongani na ninalima bupu, na hayo ndio sehemu zangu muhimu sana nazoishi mimi.
Hongera sana kwa kuwa mjasiriamali, kuwa mkulima, lakini kuna kitu kimoja ambacho Watanzania wengi hawakijui na pengine wangekijua juu ya umri wako hasa, kwa sababu unaonekana tofauti na umri ambao Watanzania tunaufahamu kwenye mitandao ya kijamii. Miaka 76 na muonekano wako kama haviendani hivi. Kuna ukweli juu ya hilo?
Miaka 76 ni ukweli, kwa sababu unajua wengi watu wanaweza wakajikuta, ukamkuta mtu mdogo, ukamkuta mtu mzee, lakini lishe ndio inayosababisha sasa kwa Watanzania. Mwingine anakula anavyotaka tu, lakini mwingine anachagua namna ya kula. Ndio maana nikasema nalima, napata vyakula vya rutubisho vinatoka moja kwa moja shambani, sio vya kununua magengeni, hamna. Sasa vinanikuza na vinanitakatisha na vinaniweka katika hali niliyo nayo hivi sasa kama unavyoniona.
Nini siri ya ujana wako au nini siri ya kilimo ambacho unakifanya? Unalima kwa kutumia aina gani ya kilimo? Pengine hicho kilimo kikawa ni mfumo wa mazoezi ambao mazoezi hayo ndio yanakufanya umri wako uonekane kama unavyoonekana tofauti na miaka yako halisi.
Mimi nalima sana. Kwanza nalima kwa mkono, na ninajitahidi asubuhi lazima niondoke shamba. Na mke wangu nilionaye shamba ni amekuwa tafu sana na ananijali na anajua kwamba saa hizi mume wangu anatakiwa kwenda shamba. Akisha niamsha mimi jembe na jembe la mkono, silimi jembe la trekta na wala situmii zaidi watu, natumia jembe la mkono. Ninalima kutoka asubuhi saa 12 mpaka saa 6 ndo napata kwanza chai. Nikisha pumzika kidogo saa 8 saa 9 nikiingia shambani pamoja na huyo mke wangu, tukiingia shambani mpaka saa 12. Kwa hiyo tunakuwa na mazoezi tosha kuliko unavyonifikiria au wanavyofikiria wengine hivi sasa.
Kwa mtazamaji wa Global TV, labda ungemjuza kitu kimoja. Umesema ukilima unaingia shambani na mke wako na mnafanya kazi wote kwa pamoja, lakini sasa hivi kuna tangazo la kutafuta mke mwingine tena kwa ndoa na vigezo ambavyo umeviweka. Je, ni kwa nini umeamua kulifanya hilo wakati kuna mke tayari?
Nashukuru sana. Sasa mimi na kawaida kuwa na wake wawili. Hayo ndio maisha yangu toka miaka yote. Lazima niwe na wake wawili. Sasa huyu mke mkubwa ndo alikuwa hapa Dar es Salaam kuangalia watoto, wajukuu, nyumba na mambo mengine kadhalika. Na mara nyingine anapokuwa na wasaa anakuja shamba pia kuja kucheki taratibu za shamba. Lakini zaidi mimi na yule wa shamba tunakuwa shamba kuangalia hayo. Sasa nilichokuwa nakikusudia baada ya huyu kufariki, lazima nipate mtu mwingine ambayo anisaidie mawazo ya kuweza kufikia pale ninapotaka mimi.
Kumbe mke wako alifariki, nikupe pole sana, yani pole kubwa sana.
Asante sana kwa sababu amefariki tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa inafika kama miezi 5 hivi. Kwa hiyo upweke ule usiendelee ukanizoea. Inabidi lazima nipate mwingine ili tuweze kuendesha maisha tulionayo.
Kabla hatujaja kwenye ni kwa nini ukaamua kuweka matangazo kwenye mitandao ya kijamii, kwa ufupi tu kidogo, mtazamaji wa Global TV aweze kuifahamu historia ya maisha yako, ulipotoka mpaka leo, mpaka hiyo miaka 76 na vitu vingine vingi ambavyo umevipitia.
Mimi nimefanya kazi sana, kazi yangu ya udereva. Nimefanya kazi sana chuo kikuu. Nimefanya kazi National Mill, nimefanya kazi Limited pale.
Nimefanya kazi ya watu binafsi, nimeendesha taxi Dar es Salaam hapa. Kazi hizo zote zilikuwa ni kazi za kwangu za kuendesha maisha yangu, lakini niliona hizo kazi zote hazinisaidii chochote zaidi ya kilimo, kwa kuwa huko nilikotoka ilikuwa na utaratibu wa kulima, na sasa imenibidi nirudi kwenye kilimo. Kutokana na umri wangu unanibidi nilime. Sasa nikaamua kwenda kulima. Hiyo ndio kazi nilio nayo sasa na naendelea nayo mpaka sasa, na naiona inaniingizia faraja, na hivi unavyoniona kwa ukakamavu huu wa kutoka shambani.
Kwa faida ya mtazamaji wa Global TV, kwa faida ya watu wote ambao wanakutazama sasa hivi, wangeweza kujua ni jambo gani hasa lililokusukuma mzee Mchambwa mpaka kuamua kuweka tangazo la ndoa na sio kutafuta tu kienyeji au kawaida kama watu wengine wanavyotafuta.
Usumbufu mkubwa sana katika kutafuta wanawake au mwanamke unayemtaka wa aina hiyo. Itakuwa ugumu gani ulipo? Unamtafuta mwanamke, unakubaliana naye mwanamke, unafanya naye ndoa mwanamke, anakuja nyumbani. Akishafika nyumbani, zile shuruba atakazoziona hapa, atasema ah, baba, kwa kweli japokuwa nilikubali, lakini naomba bora niondoke. Siwezi kuendelea kuangalia wajukuu, niangalie watoto, mambo ya kilimo, niangalie nyumba, nikuangalie na wewe. Hili linanisumbua. Halafu niende tena kwenye dini, hapo linanisumbua sana. Sasa wakati ule tayari nimekwisha poteza msimamo, taratibu ya kila aina. La kufanya sasa niliyojipanga mimi, kwa sababu kwanza nina mke mwingine anafuata masharti yote ambayo ninayotaka mimi au hayo niliyoyasema hapa, ana wasiwasi. Lakini kwa kuwa na mambo mengi ya kuyafanya yanataka masaidizi. Sasa pale anapotaka masaidizi kwa yeye peke yake hawezi, ndio maana nakuwa na asili ya wake wawili. Kwa hiyo sasa nikishafikia katika msimamo kama huo, tayari kisha niweka kwenye mchujo usiofaa. Kila wakati nitakuwa natafuta wanawake, kila wakati natafuta mwanamke, kila wakati natafuta mwanamke. Kwa umri wangu haitawezekana. Naweka tangazo kesho na kesho kutwa, atakapobadilika kunaambia mimi hili siliwezi, nitamwambia uliliona tangazo mapema. Halikusumbui ambalo jambo niliyokuambia na ukalijua. Kwa hiyo sasa nina imani kwamba yule nina uwezo kwa hata kumshtaki. Amenipotezea muda na taratibu zangu zote zinazokusudiwa.
Hatujui wewe kwa upande wako unachukulia vipi swala la mzee, kitu ambacho amekifanya, uamuzi wake na matangazo, na wewe kama kijana una lipi la kuliongelea kwa ufupi tu kuhusiana na baba yako mzazi mzee Mchambwa?
Da, alivyo mwendo anavyoona ndio hivyo hivyo basi. Mimi sina lingine.
Kwa hiyo umeiona iko poa kabisa.
Sijajua bado. Kichwani kwangu mimi ipo poa.
Unasema?
Kichwani kwangu mimi ipo poa.
Ngoja kwanza, unasemaje?
Haipo poa.
Kwa nini unasema haiko poa?
Angetulia kwanza kimaisha, kwanza angeangalia msiba wa mkewe mpaka mwaka upinduke.
Mza.
Unajua watoto, kila mtoto ana fikira zake. Anaweza akafikiria lile alionalo, akaliacha lile analofikiria baba yake. Na wewe baba mtu pasipoliangalia, basi inabidi upotee. Sasa yale aliyoyasema yeye aliyaona kwa upeo wake,